Shop.
Ni duka la bidhaa mbalimbali jijini Mbeya, lipo Uhindini West Street karibu kabisa na benki ya NMB.
Kwa mahitaji yako ya viatu vya ofisini na vile vya mitoko zaidi, nguo za kike,
Na za kiume kama vile mashati na suruali zake, jinsi na t-shirt kali.
suti za kike na za kiume, Pia kuna magauni na nguo za watoto wa kike na wa kiume, bila kusahau mikoba maridadi kwa kina dada pamoja na mabegi kwa watoto mashuleni.
Kadhalika tunauza vifaa mbalimbali vya michezo na mazoezi aina ya gym, mpira wa miguu, mpira wa meza, vishale na kadhalika.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu nambari 0754 293 499 au 0754 696 080
Au 0754 380 970.
au kwa barua pepe habakukimushi19@gmail.com.
Mwanasiasa mstaafu na aliyewahi kuwa mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Mbarali mkoani Mbeya, Kenneth Andrew Ndingo ameibuka na kuelezea utendaji mahiri wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli.
Mimi kwa sababu nimebahatika kuanzia kwa Nyerere, kwa Mwinyi, kwa Mkapa mpaka kwa Kikwete. Kila awamu nimeijua. Lakini huyu amekuja vizuri kwa sababu tulilala watu. Tulikuwa kama manamba, na kuna wakati mwingine wangegeuka tungekuwa kama mbuga za wanyama bila Magufuli. Ametukomaza tufanye kazi. Hata vijana walikuwa wanakaa barabarani, leo humu wana mashamba wanalima. Hawakuwahi kushika jembe hata siku moja, lakini leo wanalima.
Mzee Ndingo ambaye pia amewahi kuwa diwani wa kata ya Igurusi kwa miaka 15 na katibu uchumi na fedha wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Mbeya, amesema kuwa utendaji wa Rais Magufuli unaleta taswira ya kila mtu kufanya kazi za halali.
Kwa kweli Magufuli anachofanya kwa sasa ndicho hata Ulaya wamekwenda hivyo, ndio wamefika pale. Lazima tujitegemee kama taifa, lazima tujitegemee. Mimi ndio pamoja na uwezo mdogo, mimi ukienda kwenye faili yangu ya kodi kule lazima nilipe, hata pamoja na matatizo, lakini naona pamoja matatizo na ya kodi niongeze kipato kidogo kwenye serikali. Kwa hiyo hivi vitu yani tumsaidie ndugu yetu, na nyie sana waandishi wa habari msaidieni.
Mwanasiasa huyu mwandamizi ambaye kwa sasa amejikita zaidi na shughuli za kilimo amesema kuwa utendaji wa Rais Magufuli umesababisha baadhi ya wafanyabiashara haramu na wauza mihadarati kukimbia nchini.
Hawa wenzetu wengine wanakimbia, hakuna pa kuiba hapa. Waizi wametawanyika, wauza madawa wanatawanyika. Muuza madawa hawezi kuja kulima huku. Anapata hela milioni 200 kwa siku. Sasa atakuja, sisi tunapiga hesabu kwa miezi 6 ndio nitengeneze milioni 50. Kwa kweli mimi binafsi kama mwanasiasa kiongozi nampa heko Magufuli kwa kazi anazozifanya.
Kutoka hapa Igurusi wilayani Mbarali mkoani Mbeya, Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.
Je, unahitaji huduma safi ya chakula na malazi uwapo mjini Tunduma? Nyati Village Inn na Nyati Grand Hotel ndiyo suluhisho la mahitaji yako. Ni hoteli safi na murwa kwa huduma za chakula na malazi pamoja na vinywaji vya kila aina. Ina ukumbi wenye nafasi ya kutosha kwa shughuli za harusi na mikutano. Ipo Tunduma mjini, mpakani mwa Tanzania na Zambia, mkabala na barabara kuu ya kuelekea Sumbawanga upande wa kushoto. Pia tunayo hoteli pacha ya Grand Hotel iliyopo Sogea, stendi ya Maroli mjini Tunduma. Ukiwa mjini Tunduma hauna haja ya kuhangaika kupata huduma za malazi na chakula. Tupigie kwa namba 0756712000 au kwa barua pepe adenyusufkionde@yahoo.com.